Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, baada ya kuona mwigizaji nguli wa filamu hapa Bongo na ni mkongwe kweli kweli, alikuwa ametua kutoka nchini London na amerudi hapa nchini Tanzania kwa muda mchache kwa kufanya mambo fulani fulani. Tukaona ni vizuri kwa sababu pale ilikuwa ni haraka haraka, basi tumfate kabisa nyumbani eneo la Kigamboni akiwa ametulia, yuko na mkewe Bizeana wenyewe. Tukasema tutapata nafasi nzuri ya kuzungumza naye wakiwa wametulia pale, alikuwa amechoka. Basi niko nyumbani hapa kwao na tutaenda kuzungumza mambo mengi. Kuna vitu vingi sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Cloud pamoja na mkewe wako hapa. Tutaenda kuzungumza naye na kuweza kuweka vitu vingi ambavyo ulitaka kujua majibu yake. Basi ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukamsikilize Cloud 112 pamoja na mkewe Zeana. Mashallah, mke wake tuna wifi mzuri kweli kweli. Tunaenda hapa kuzungumza naye. Basi kuna mambo mengi leo tunadili kabisa mambo yao wenyewe. Filamu tutagusia kidogo.
Exclusive za Imelda Mtema.
Kakangu kwema, zatoka siku mbili tatu.
Naam, dada Imelda, Mungu anasaidia sana. Karibu nyumbani.
Ninachokiamini umetulia, umepoa sasa hivi. Unaonaje hali ya hewa ya Tanzania?
Alhamdulillah. Sasa hivi naona kidogo si joto si baridi, naona ni hali nzuri tu. Ila jana kidogo niliona kuna fukuta, lakini sio ile kama vile zamani wakati niko hapa, au pengine bado msimu wake wa joto hapa.
Aha. Unajisikiaje kwa sababu uko na ubavu wako hapa na kama ulivyonong'oneza ukaniambia mimi siwezi kupiga hatua mbili dakika, yani hatua mbili tatu bila kuwa na Bizeana.
Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu.
Aha.
Unajua kawaida mimi siku zote huwa napenda kuzungumza kitu kimoja katika maisha ya love. Love, wengine wanasema private ni nzuri, lakini tafsiri ya private ina vitu vingi sana. Unaweza kuweka vitu vyako private, lakini si kumficha mke wako na mtu ambaye unampenda. Mtu unayempenda, kama kuna jambo zuri ungependa naye alijue, afahamishwe na watu walijue, why not? Kwa mimi na mke wangu napenda kila kitu ambacho ninachoweza kukifanya, kama atakuwa yupo karibu yangu, basi naye aweze kushiriki. Kwa kama tuko nyumbani hapa, ningependa naye mke wangu ashiriki, umhoji,
Ni kweli.
asikie, mashabiki wangu wasikie, pengine labda anamnyanyasa mtoto wa watu au
Kwani una vielement kidogo vya kumnyanyasa?
yeah.
Mbona umekimbilia kama ni mkali kweli? Usifiche.
Ah, Cloud kwenye filamu kweli yuko mkali, filamu zake nini, na nyumbani saa nyingine ananguruma
Kunguruma kama baba lakini hiyo inatakiwa, sio?
kama baba. Nafikiri pia saa nyingine anataka kama kuwekti, namwambia hapana, tuko nyumbani mume wangu, ngoja tupange filamu yetu alafu ndo tuekti pamoja.
Aha.
Lakini kwa ukweli mume wangu yuko mzuri, anaishi vizuri na mimi, tunaendana na maisha yetu na furaha zetu, tunataniana. Ni mume rafiki yangu, ni mume mtani wangu. Nashukuru pia kupata mume kama yeye.
Aha.
Ya,
Kwa hiyo kumbe hayo maungurumo kidogo lazima yawepo ndani ya nyumba kwa sababu yeye ni baba, hayo hayakubabaishi.
ni babaishi. Alafu pia hata akinguruma zaidi vile, najua tu katamani kuekti. Sasa bora ameshakuja hapa na nimemruhusu aingie kwenye game sasa.
Aha.
Na mimi nitasikia raha kama hivi nikikaa sitting room naangalia picha za baba.
Aha. Kwa hiyo kumbe katika mambo ya kuigiza kama ulivyosema unamruhusu mwanzo kidogo kuwa unambania bania. Ulikuwa bado hujaachia uwanja kwamba nenda kaendelee na kazi.
Hapana. Hapana. Kabla hajanioa akaniambia mimi mwigizaji, katika ndoa yako unahisi vipi? Nikamwambia hiyo ni kazi yako, ni kipaji chako, siwezi kukukataza. Sababu nikimkataza kuekti inakuwa nimemkataza kwenda kazini, sio?
Yeah.
Na wakati ni kipaji chake na ndio alioinukia nacho, sio?
Aha.
Kwa hiyo nimemruhusu na yeye pia ananiruhusu katika kazi zangu. Sababu na mimi kazi zangu zingine naweza nikienda nikarudi usiku, nikachelewa saa 8, saa 7 usiku.
Aha. Ni kweli.
Anajua mke wangu kaenda kazini.
Yeah.
Ana kiwivu fulani lakini saa nyingine anakubaliana nacho.
Kiwivu kipo. Na unaposema kwamba alikwambia ni msanii, lakini kwanza kabla wakati anakufuata kukuambia anataka kukuoa au kuwa mkewe, si ulikuwa unamjua Cloud kupitia filamu zake?
Kusema napenda kusema ukweli. Mimi nilipoinukia Cloud nilikuwa simjui. Nilipo kwanza katika usichana wangu nini, nilikuwa siangalii picha za kibongo hizi. Nimeanza kuziangalia Nilipokuwa Uingereza. Upweke wa nyumbani, sasa natamani nyumbani, ndo nikawa naangalia CD, nikaanza kuwajua kina Kanumba, JB, kina Jacqueline, Wema Sepetu. Alafu kwa baadaye Cloud wakati anani propose kutaka kunioa, ndo akanambia mimi pia ni msanii wa na act vipi? Nikamwambia ala, mbona sijui picha zako? Akanitumia sasa. Nilipoziangalia nimezipenda sana. Nikamwambia nimependa una act vitu vizuri, vitu vya maadili ya na nafurahi zaidi, na akiwa ataendelea kuact, akiact maadili katika filamu nitafurahi zaidi.
Aha. Basi hapo kidogo tumepata. Kwa upande wako Cloud, mama anasema kwamba kuna wakati kule anachelewa kurudi nyumbani, lakini kuna kawivu kanaingia. Sasa mimi nakupatia picha, kawivu kaingia, kuna hasira iwepo, inakuwaje?
Ile zamani, kwa sababu najua kitu kimoja katika maisha lazima watu mkubaliane, yani tusiwe na ule mfumo kwamba mimi ni mwanaume basi ndio mwenye maamuzi kila kitu. Hapana, kwa sababu maisha ya sasa, ikiwa mtu anataka kufanya jambo lake hata mchana, hata asubuhi, hata wakati wowote, anaweza kufanya muda wowote. Kwa hiyo ina maana kikubwa ni kuheshimiana na kuaminiana. Kwa hiyo na mimi ningeenda hata kuwashauri wanaume wenzangu katika familia za ndoa zao, wa make sure kwamba wanawapa freedom wakina mama, na mwanamke anapokuwa free anakuwa na kuna vitu vingine anataka kuwa yeye na wenzake marafiki, kwa sababu kama kule Europe tuna ile style kwamba mwanamke anaweza kutoka na marafiki zake akaenda outing. Tanzania lakini vitu kama hivyo hakuna. Kuna ile watu labda wanataka kwenda, lakini mke wangu hana hizo tabia. Yeye mambo yake tu ya kazi na nini, lakini hana mambo sijui kwenda mabaa, sijui kufanya vitu kama hivyo. Yeye ni mswala mswalihina, na ni mtu ambaye si kama ndio ile ustazi, lakini ni mtu ambaye hajamweka nyuma sana Mungu.
Yeah.
Dunia ipo, lakini na Mungu hajamweka nyuma sana.
Aha.
Yeah, kwa hiyo tunaelewana na mtrust na yeye ananiamini, maisha yanaendelea.
Kwa upande wako sasa, kumpata Ziana unaona kama umepata kitu gani?
Na kikubwa sikufichi, kikubwa sana. Naweza kusema ukweli kwa sababu wakati nampata Ziana sikuwa kwenye position nzuri, na imekuja kama rehema zake Mwenyezi Mungu, kama hivyo walivyosema, mimi yeye alikuwa hata hanijui na mimi nilikuwa hata simjui. Tumeelewana vizuri, lakini nisingependa tumejuana vipi na tulikutana vipi, lakini labda nitoe siri moja katika maisha yangu. Si Ziana ndo amekuwa ni mwanamke wa kwanza katika maisha yangu toka nimeanza kuoa wanawake ambao nimejaliwa kuoana nao. Yani ile kuwa mnakuwa marafiki, labda mtu unamuona kwa mara ya kwanza, unaenda kumsalimia, mnatoka ile outing, mnakwenda kula chakula, si labda kuamaanisha kufanya mambo mengine ambayo si mazuri, yani ile kwamba kutoka out kula chakula. Mimi na Ziana hatuja kufanya hicho kitu zaidi ya simu tu,
Yeah.
zaidi ya simu mpaka siku ya ndoa ndo tunaonana live.
Kwa hiyo kumbe wewe na Ziana hamkuwahi kuonana live, mnaonana kwa simu tu.
Kabisa.
Yani simu tu mpaka siku ya ndoa ndo tunaonana live na Ziana, ambao katika maisha yangu haijawahi kuhappen kitu kama hicho.
Hapo hapo hilo ni swali ni nani tano. Wewe na Ziana mmewahi kuongea kwa simu, ilikuwaje? Uliamini vipi kwamba huyu Ziana basi akija atakuwa Ziana nayemtengeneza kwenye kichwa na mpaka kufika siku ya ndoa ukuogopa labda nitamkuta labda Ziana yuko hivi na mimi labda sijategemea kuko hivi, na tayari ndoa iko hapo mkononi?
Unajua iko hivi, kuna kitu kimoja mimi niliwahi kumwambia wakati tunazungumza kwenye simu, niko kazini nadhani siku nikampigia simu mchana, niko kazini. Sasa kuna, unajua ana kile Kiswahili fulani mke wangu cha kudekeza fulani, alafu akawa ni mwenyewe, unajua yeye ni mpenzi sana wa kuimba nyimbo za zamani za taarab. Basi ile ilivyokuwa akiniimbia, lakini singependa aimbe hapa kwa sababu hivyo ni vitu private. Kwa hiyo alipokuwa anaimba wakati huku naongea, nikamwambia nimechoka hapa kazini, lakini hii hivyo kwa umesikia sauti yako na uniimbia umenitoa mauchovu yote yani. Alafu ana ile mambo yale ya kiasili yale ya kinyumbani, the more unavyojua jinsi ya kumuhendo mwanaume na vitu. Kwa hiyo nikawa najisikia ile raha hata kama nikiwa mahala kidogo. Unajua katika kazi zetu zile kazi zetu ngumu, kwa hiyo unapofanya kazi ngumu unajikuta mtu unachoka sana, alafu unapata mtu anakuliwaza. Basi nikajikuta mimi nafarajika zaidi.
Aha.
Ya, sijawahi kumuona. Kwa maana mimi sijawahi kuangalia kwamba yukoje. Mimi kwanza nimevutika na sauti yake na ile anavonihendo, anavonijaji, kwenye simu tu.
Kwenye simu tu. Kwa Kwa sababu pia mwanzo ulikuwa unasema hutaki kujua hata kuelezea kwamba mlikutana vipi mpaka mkaingia kwenye simu, hiyo usingependa.
Yani hiyo nisingeipenda.
Lakini Zeyana, na wewe pia umemwona mtu kwenye simu, ulijuaje kwamba huyu atakuwa mwanaume wa namna hii na akija basi kwa vyovyote mimi nitampokea? Nao ulivutika na sauti yake?
Kwa kweli ni ngumu, especially kwa mwanamke kuwa unakubali kuongea na mwanamme strangers, manake humjui.
Yeah.
Cloud sijawahi kumuona, nimemuona tu kwenye simu video call. Tumezungumza kwa urafiki, tukawa marafiki mpaka akaniposa kwetu nyumbani.
Ah.
Ya,
Kwa aliposa huku nchini Tanzania.
kwa kakangu mkubwa niko Zanzibar. Nikamwambia basi Cloud, chukua japo weekend uje, kwa sababu sio mbali Sweden na London. Utakuja Jumamosi angalau Jumapili au uje Ijumaa jioni, Jumatatu urudi. Akanambia hapana, sitaki nikuone.
Eh?
Ya, mimi kwanza nilikuwa naogopa pia kuolewa na mwanamume ambaye hamjakutana. Lakini kitu kikubwa ambacho kimenisaidia kama ni mwanamke, nikamwambia Cloud, kama hutaki nikuone, hakuna neno. Mimi kitu kikubwa ambacho kimenisaidia na kilinipa nguvu ni kumwelekea Mwenyezi Mungu.
Aha.
Nilisali sana, nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikasema Mwenyezi Mungu, kama huyu mume unililetea wewe, basi inshallah wewe mume wa kheri. Ya. Basi Cloud mpaka amefika London, siku ambaye nimemuona live amekuja kunipa mkono siku ambaye ananitia ndoa yangu.
Ah, kwa kweli historia ni nzuri na inasisimua, sio rahisi.
Ya. Sana kabisa.
Yani hiyo yani sio script yani. Ni kitu kiko, hiyo ndio maana nimekueleza kwamba sijua tena mambo ya zamani ambayo tunataka kuyazungumza. Kichwa kilikuwa kigumu sana cha zamani, unakuwa unakijua zamani kilipokuwa.
Yeah.
Lakini so far so good. Hivyo. Yani ni ndoa yangu ya kwanza kabisa yani historia.
Kwa hiyo pia unataka kueleza kwamba kwa ndoa zote ulizopita hii ni the best ndoa kwa upande wako.
Of course, 100%. Yes, kwa sababu ana vigezo vyote ambavyo nilivyokuwa nikivihitaji katika maisha yangu. Vyote. Yeah. Kwa hiyo nyingine ilibakia rehema Mwenyezi Mungu, lakini ana vigezo vyote.
Oh.
Na dua nayoiomba kwa Mungu usiku na mchana, aiza nife mimi anisindikize, ama afe yeye nimsindikize, ama tufe pamoja tuondoke wote.
Nasema.
Yani hiyo ndio love yangu kwake.
Inshallah.
Ah.
Yeah, sababu ni mtu ambaye unajua, ogopa mwanamke ambaye anawapenda sana ndugu zako, anapenda marafiki, anajali, anaheshima.
Inshallah.
Hakika.
Ni wachache sana utakuta mtu unakuwa ni mapenzi yenu mnaishiana nyinyi kwa nyinyi tu. I don't care about mtu mwingine.
Kwa kweli tumeona kwa wifi na mimi mwenyewe nitakuwa shahidi.
Yeah. Yeah.
Nitakuwa shahidi.
Basi siku moja tu hivi au ndo unanipa sifa tena?
Hapana. Siku zote mimi si unajua kama alivyosema Cloud pale kwamba anahisi aliongea na wewe siku moja tu akavutika. Kwa hiyo sasa na yeye amekupa sifa kwamba unavyoongea, unavyo nani mtu, unavyomkarimu mtu, vile mtu ndo anapoanza kukutengenezea. Haya, najua if yuko London ni muda mrefu, Cloud naye una muda sasa hivi karibu miaka 10 na ngapi? 16 na kitu
Niko Sweden miaka zaidi ya 13 tukijumlisha kwa jumla.
Kwa hiyo ina maana inaenda karibu na miaka 20 na kitu.
Yeah.
Huko nje
Yeah.
No, so 20.
tuseme. Nje
Yaani nje ya nchi kama miaka 14.
14.
Yeah.
Yeah.
Sasa najua wote ni watu wa nyumbani.
Yeah.
Labda mna plani yoyote kwamba iko siku mrudi nyumbani wote pamoja, muendelee na uzee hapa nyumbani, mzeeke pamoja kama wenyewe ambavyo mmejipangia?
Yaani tutapenda iwe hivyo kwa sababu nyumbani ni nyumbani bwana. Nyumbani ni kutamu. Kama hivi angalia, tuko na ndugu zetu hapa, umekuja wewe unakuta njiani unatembea na nini, unakutana na wenzako.
Kweli. Yeah. Yeah.
Kule tuko tumekwenda tu kutafuta maisha na kujipanga vizuri, lakini nyumbani ndo tutapenda tuwe nyumbani.
Yeah. Aha. Sawa kabisa. Kwenye mambo watu unajua kwa upande wa Cloud anaonekana ni kama alivyosema, anampenda mkewe, anapenda sema mimi mara nyingi napenda niwe na mke wangu karibu. Sasa sijajua kwa sababu inawezekana nje mko wenyewe wawili katika mambo ya manju macho. Unajua kuna mwanamume mwingine anapenda kukaa jikoni na mkewe. Vipi kwa upande wa kakaangu?
Ah, kakako anapenda kula na anapenda kula vitu vizuri. Sasa amepata na mke, atasema yeye, mimi siwezi kujisifia. Yeah.
Yaani kuwa vile karibu. Maana kuna mwingine sasa leo mume wangu najisikia hivi, labda utaingia kidogo jikoni.
Huwa anapenda naye apike awe na mimi, lakini mara nyingi namuonea imani, naambia mume wangu, wewe pumzika, wacha mimi nikupikie.
Yeah. Ah, kwa vile umeona kuwa umechoka.
Yeah. Yani amechoka ya.
Amechoka. Okay. Kitu kingine Cloud ambacho tulisema tutazungumzia kidogo mambo ya filamu, ambacho unajisikia kwa sasa hivi katika maisha mapya, kwa sababu wewe na Bizeana mna mwaka kama na nusu, ndani ya mwaka na nusu, yani mmejisikiaje, unajisikiaje, yani na nini ambacho mbele huko ndani ya maono ya mahusiano yenu?
Ndio. Yeah. Ndio. Yaani katika upande gani unamaanisha?
Kote kote sasa.
Sisi life yetu ni kwamba bado tupo kwenye plani. Kuna vitu vingine najua sio vizuri kuvizungumzia public kabla havijaanza kufikia kwenye malengo, lakini tuna mpango mzuri sana wa kufanya vitu vizuri ambavyo tuna imani kwa faida yetu sisi binafsi na kwa wale mashabiki wetu.
Yeah, ndio.
Maana sasa hivi tunapokuwa tunajizungumzia, tunapenda kujizungumzia watu wawili, sio kama mimi au sio kama yeye, ni sisi. Tuna mambo mengi ya kijamii, si tu mambo ya kifilamu. Filamu ni moja ya kitu kingine, lakini tuna mambo mengine mbalimbali ambayo tunategemea kuja kuyadiscuss siku za usoni, na tuna imani kwamba tukishakufikia kwenye huo muda mwafaka tutakuja kuyaweka bayana inshallah. Lakini tuna malengo mazuri sana ya future ya baadaye inshallah.
Okay. Na wifi, najua na Cloud imeshaongea mambo mengi.
Yeah.
Cloud na pacha yake unajua?
Yes.
Na unaona anavyofanana.
Tena sana.
Ulivyomuona siku ya kwanza ulijisikiaje? Kwa maana kwa picha, ule alivyokuonyesha kwa picha na alivyokuambia.
Yeah. Kusema kweli nimemwona kwa picha wamefanana sana. Yeah, kuna tofauti kidogo tu ambayo nikasema hata wangekuwa wako pamoja utamjua huyu Cloud na huyu ni Isa. Yeah, na huyu ni Khalfani, anaitwa Khalfani.
Alfani,
Ya. Khalfani ni mtu wa ndevu ndevu zake nyingi, mustadhi mwenyewe.
Kwa hiyo lakini najua kabisa labda mtaenda kumuona, usimshamuona na naona una ile shauku pia ya kumjua.
Khalfani nilikwenda Zanzibar, nilifika hapa kuna msiba wa kakaangu alifariki, nilienda kuzika.
Okay.
Basi nikaenda kwa mara ya pili nikakutana na Khalfani na mke wake. Nimefurahi sana, wamenipokea vizuri. Yaani nimejisikia niko kwenye familia ambayo inanifariji katika moyo wangu.
Unapenda.
Ya, wamenipenda katika hao niliowaona, najua na wengine nitakaowaona wote watakuwa pamoja na mimi. Na mimi pia niko tayari kuwa na wao kwa lolote, ni familia yangu pia.
Oh.
Ya.
Cloud, kwa wakati tunaelekea mwisho, tunaweza kujua kidogo ka historia ka wewe na nini, labda nini ungetaka kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Mashabiki zako wengi baada ya kuona mara ya kwanza wametua pale uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, walifurahi wakaweka comment, kila mtu akawa na shauku wao muda mrefu hivi na hivi, unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu mashabiki wangu wakae, ile ombi lao limepita kwa sababu mke wangu atakuwa ni shahidi. Yaani mitandao ya jamii watu wengi wanasema tuna miss kuona kazi zako, tuna miss kuona umerudi kwenye game, wengine kaka rudi. Tumeelewana vizuri. Sasa na mimi naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo kama kile nilichokuwa nimekizungumza kule nisingependa kukirudia, na imani kwamba nimekuja sasa kwa muda wa kazi. Kazi ifanyike na itakapokuwa imeshaanza na watu wataiona, kwa sababu niko na wadau wangu. Leo PM wangu amekuja kunitembelea hapa naye nyumbani, Mr. China, baba wa baba, kwa hiyo na imani kwamba chuma kile, kwa hiyo na imani mambo yanakuja yatakuwa mazuri tu.
China. Aha. Basi mimi nakushukuru sana na mnaamini tupo kwa sababu bado upo na tutaendelea kujuzana mambo mbalimbali, lakini pia tutaendelea kuwajuza mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwamba nini ambacho kinaendelea.
Na okay.
Mimi naomba nikushukuru sana Wifi kwa sababu kwa kunipa pia nafasi mara nyingine ya kuja kumfanyia mahojiano.
Nasi.
Mara sivyo ungesema amechoka mume wangu nahitaji apumzike, lakini umesema karibuni nyumbani Kigamboni na tumekaribia, na Mungu akubariki sana, na sisi tunawakaribisha Global TV mfike studio muone nyumba, kwa sababu mwenyewe Cloud anajua Global siku zote ni nyumbani.
Karibuni. Karibuni sana. Yeah.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana.
Tutakuja.
Asante wifi yangu, nimefurahi sana.
Asante.
Nimefurahi kwa wote mliokuwa hapa. Nimefurahi sana, najua nina mashemeji na nina mawifi.
Kabisa. Kabisa.
Ukiwa na mawifi na mashemeji unajijua uko kwenye ndoa.
Mashemeji lazima wawepo. Kabisa.
Najua wapi pa kukimbilia.
Sawa kabisa. Asante sana. Nakushukuru sana Cloud.
Asante.
Thank you.
Asante sana.
Ndio umeshamaliza hapo, unafunga?
Nafunga.
Ah, okay. Asante.
Nafunga pia. Atachukua kama kuna taxi atachukua. Watafunga pale.
Fanya haraka, unaharakishwa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikiliza kahistoria kazuri katamu kweli kweli. Wewe unaweza kuongea na mtu kwenye simu mpaka siku ya ndoa ndio mnaondoka kama mke na mume. Wanasema Waswahili, wewe kuweza, na naamini kwamba kwa hapa Bongo Bongo ni ngumu, lakini Cloud na mkewe wameweza, na hakika leo wanafurahia matunda ya ndoa yao. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema. Endelea kutizama Global TV, endelea kujua vitu vingi, au endelea pia kumfuatilia Cloud kwamba nini ambacho atakuja navyo hivi punde baada ya kutua hapa nchini Tanzania. Asante.